Na kitu kizuri hakichelewi kushika moto, ni rahisi sana tu kushika moto.
Na inawaka ndani ya dakika ngapi?
Hii inaweza kuanzia dakika 5 na kuendelea. Kwa hiyo kama hapa tayari tumeshakiweka hivi, kameramani hapo anakichukua vizuri. Kwa hiyo sasa hapo dadangu, umeona hapo hiyo hewa iliyopo hapo, kama ni chumbani, hewa imeshaenea hapo chumbani. Kwanza asogei mbu katika eneo hili.
Subscribe Miujiza TV.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Miujiza TV? Karibu katika muda na saa mwingine ambao tunakutana kupeana mawili matatu. Jina langu ni Balkis Hassan. Hivyo basi leo Miujiza TV tumeweza kukutana na mgeni, naweza nikasema mvumbuzi au mtu ambaye ameweza kuonyesha kipaji chake kwa namna moja au nyingine. Hivyo basi nimpe wakati aweze kujitambulisha, atuambie ni nani na anafanya kitu gani. Habari kaka,
Asante sana. Nzuri,
karibu Miujiza TV, jisikie huru, jisikie uko nyumbani.
asante sana.
Tunaweza kukufahamu kwa majina, wewe ni nani na unaishi wapi, lakini pia unajishughulisha na kitu gani?
Safi kabisa. Mimi kwa majina kamili kabisa natambulika kama Juma Shabani Nyangi, ila maarufu sana natambulika kama Lon Creater.
Lon Creater.
Yes, mimi natokea hapa Dar es Salaam Kigamboni, na najishughulisha na ujasiriamali. Mimi ni mjasiriamali na kuna bidhaa nimekuja nayo hapa leo, nimeleta hapa mbele ili watu waje waione, tuinadi na tuizungumzie. Hilo ndilo nileta hapa leo.
Vizuri, karibu Miujiza.
Asante sana.
Hivyo basi ningependa kujua vitu viwili vitatu kutoka kwako. Ningependa kujua kabisa ni bidhaa gani ambayo unataka kuintroduce ili watu waweze kujua ni kitu gani ambacho umekuja nacho au ni kitu gani ambacho unaenda kuwaonyesha.
Okay, hii bidhaa niliyokuja nayo inajulikana kwa jina la Moto Chap.
Moto Chap.
Yes, Moto Chap ni nini? Tunaposema Moto Chap kwamba mtu anatakiwa tufahamu vipi Moto Chap ni chanzo cha moto, source of fire. Yani tunaposema kwamba chanzo cha moto ni tofauti kidogo na kiberiti, ila kwamba hichi kina sapoti kiberiti. Yani Moto Chap tumeleta kwamba ili iweze kurahisisha matumizi kwa wakina mama, kwa vijana na kwa watu wengi sana. Kwa mfano, kwa mama itamsaidia vipi? Mama itamsaidia kwenye kukoleza moto, kukoleza mkaa kwa kutumia mkaa ama kuni. Na hiyo bidhaa mbali na kukoleza moto, kwamba ni kikolezeo cha moto, mbali na kuwa ni kikolezeo cha moto, pia hiyo bidhaa inaweza ikafahamika kama mshumaa wa ziada. Unaweza kuitumia kama mshumaa ziada ikakupatia mwanga ndani. Na pia hiyo bidhaa wakati vile inavyokuwa ikiungua, inaweza pia ikakupatia faida nyingine ya tatu, kukimbiza mbu. Pale mara inapowaka mbu asogei. Na pia hii bidhaa faida yake nyingine ya nne ambayo inaweza ikakupatia, inapowaka ikimalizika kuwaka, lile jivu lake linatumika kama dawa ya kuondoa makovu mwilini. Kwa hiyo hii bidhaa inaitwa Moto Chap. Kazi yake ni chanzo cha moto.
Chanzo cha moto.
Yes.
Sawa, tumesikia umetaja baadhi ya faida za Moto Chap ikiwemo na kukoleza moto, kufukuza mbu, lakini pia inatumika kama source of light, yani kama mshumaa ambao unaweza ukamsaidia mtu kuona labda kufanya shughuli zake kama umeme ukiwepo hakuna au hana kibatari au hana mshumaa.
Ndio, ndio.
Ni sawa, ni jambo zuri, lakini pia ningependa kukupa hongera.
Asante sana.
Hongera sana, ni kitu kizuri, umejitahidi. Lakini pia ningetaka kujua ni ukiachana na faida hizo au vitu ambavyo Vinapatikana ndani ya hiyo moto chapu, ukiachana na kukolezea moto, lakini umesema pia inafukuza nini mbu.
Mbu.
Kwa kwenye hiyo kazi nilikopo, labda naomba utuelezee vizuri, ni inafukuzaje mbu?
Ndio.
Yaani matumizi yake sahihi ni imebezi katika kufukuza mbu tu au imetengenezwa kwa ajili ya kukolezea moto kama ulivyosema kuni au mkaa? Kwa ningependa unifafanulie vizuri.
Lengo kuu la hii bidhaa ni kukolezea moto. Hiyo ndio lengo lake kubwa lilotengenezwa. Na kwa nini wazo lilipatikana? Unajua mimi Mswahili, natokea Uswahilini. Alafu isitoshe pia mimi ni researcher. Unajua unapokuja kuona kuna kitu kimoja, kwanza kamwona na dada mrembo kama ulivyo wewe hapo, tana shati msafi kabisa, ila anapokuwa akitaka kupika lazima aingie jalalani akatafute maplastiki, akatafute mpira aje kukoleza moto. Hichi kitu kiliniumiza sana kichwa, nikasema kwani hivi hakuna njia yote ambayo inaweza ikarahisisha? Jaribu kufuatilia pia madukani, nikaona kuna njia ambayo inatumika, lakini sio sahihi sana. Masokoni kuna mabaki ya yeboyebo yebo kama mavidole hivi wanatumia, lakini pia nayo ni maplastiki vile vile tena. Nikaona kwamba siwezi kufanya kitu kweli hapa mimi. Ikanichukua muda mrefu sana, nikaa nikatengeneza awamu ya kwanza, nikarudia awamu ya pili, nikafanya fanya tu mazoezi mengi mengi mpaka ikapatikana kitu kilichokamilika. Ikawa kweli kinaweza kukoleza moto, kinawaka muda mrefu sana. Kwa nini matumizi mengine sasa akawa yamekuja? Badala ya kuona kwamba kinawaka ndani ya dakika nyingi sana na kinawaka kama mshumaa, tukaona sasa mbona pia mtu pia mbali na kukolezea moto pia anao uwezo wa kupata faida nyingine ya kuwaka kama mshumaa, kupata yani kumulikia mwanga. Umenielewa eh? Mtu anaweza kaa yuko porini, anaweza kaa nyumbani umeme umekatika, mtu ambaye labda nyumbani kwake hana umeme, ana uwezo wa kutumia kupata mwanga. Bado pia haitoshi, kuna mimea ambayo nikaamua kuichanganya umo umo, yani ili kuweza kupata kitu fulani hivi. Nikachanganya mimea mitatu ambayo ni maarufu sana kwa kufukuza mbu. Nikaichanganya mule, kwa hiyo ikawa ikiungua sasa ile mimea, mbu hawasogei lile eneo. Na pia hii mimea pia inafanya kazi ya kuweza kuondoa sumu na madoa kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo chanzo kikubwa cha hii ilikuwa ni kukoleza moto, ila tayari vingine vipo ndani yake. Kwa hiyo utakaponunua kwa ajili ya kukolezea moto, hayo matumizi yote yapo na yapo dhahiri kabisa, hayajifichi. Kinavyowaka ukikiona unaamini kwamba hichi kweli kinaweza nikakitumia kama mshumaa, na ukikichoma kinavyofukuza mbu na kweli kinaweza kikanifukuzia mbu, na unaweza ukatumia kusafisha mwili wako, kutoa madoa.
Aise, naona una kitu ndani yako, inabidi tukutumie kwenye namna nyingine, unaweza kutusaidia changamoto nyingine kuzi cover.
Sana yanakuja.
Hongera sana.
Yanakuja mengi sana. Tunaanza na hili, tunakuja na mengine.
Lakini ningependa kujua ulichukua muda gani kukaa chini labda kucreate utengeneze iko kitu, yaani ulichukua muda gani kugundua iko kitu?
Ni kweli swali uliza lina mantiki na limenitokea, ndio maana naweza nikalijibu. Kwanza wakati nakuja na hii idea, kweli nilikutana na watu ambao walionivunja nguvu. Umeona eh? Wakati naianza mwenyewe kwanza, kweli mwenyewe ni toleo la kwanza, mimi mwenyewe nilicheka, nilitoka kama pande la sabuni. Yaani nilicheka mimi mwenyewe kwanza kwa da kwa hili. Alafu pia ilikuwa nipa changamoto nyingine, ilikuwa alishiki kibiriti kwa haraka. Umeona hilo toleo nikafeli. Sikuonyesha hata mtu kwanza, nikauchuna. Ili kwanza nikachukua muda tena kwamba nimefeli, haiwezi kuwa hivi ninavyofikiria au. Nikaongeza tena maboresho mengine nikakitengeneza. Ila cha kwanza kabisa, kwanza kabla sijafika hapo, kwanza hatua ya kwanza ilipoanza kutengeneza ilinichukua takriban kama mwezi mzima hivi. Ila nilikuwa nikitengeneza nikiweka cover ya nje kwenye paraffin wax kwa inayeyuka.
Nafikiria.
Material ambayo nilikuwa nimetumia mara ya kwanza ikawa inayeyuka. Da!
Jibu lake ilikuwa zero. Awamu ya pili nikawa nafanikiwa sasa kuweka cover, lakini ilikuwa haiwaki. Yaani kwanza ilikuwa kubwa alafu haiwaki. Mara ya tatu na watu walinicheka. Hivyo ninavyozungumza watu pia wamenicheka na nilikuwa nakata tamaa kwa kweli, kwa sababu kwamba jaribio lilikuwa linafeli, kwa sababu unajua inavyokukeep busy kutengeneza kitu fulani, alafu na watu wanaona, wanatamani kuona matokeo yake. Hebu tuone kilichokuwa jinsi nacho kinakuja kuwaje.
Kitu gani?
Alafu watu ukija kuwaita sasa hapo kwanza uoneshe sio ulivyokusudia. Watu wanacheka na wewe huwezi bwana. Ai, mambo achia wa China. Na kama unavyojua sisi wenyewe kwamba hatukubaliani. Yaani Afrika sisi hatukubaliani kitu tukikitengeneza sisi wenyewe kama sisi wenyewe. Kwa hiyo ilinichukua kweli muda takriban kama miezi 6 hivi. Ya, ni miezi 6 ilinichukua mpaka nakuja kupata zile kuja kukamilika, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 3 hivi nafikiri. Kwa 2023 mwezi wa 3 ndipo kuja kupatikana kitu kamili kilichokamilika na kinavutia na watu wakipigia makofi, na kweli kimeondoa changamoto za kukoleza moto kwa asilimia kubwa sana kwenye baadhi ya maeneo.
Sawa, lakini pia tumeona kuna changamoto uliokuwa unakutana nazo kama watu kukatisha tamaa, kutokukusapoti.
Ndio, ndio.
Kipindi hiko wakati unaanza na sasa hivi, unaonaje jamii, upokeaji wao wa huduma yako, au bado wanaendelea kukandamiza, au kwa sasa hivi kidogo wameweza kupata mwanga?
Da, safi. Kuna makundi mawili hapo, yote mawili haya hapo. Kuna watu ambao tayari wameshaitumia. Kwanza hii bidhaa, kwa mfano kama wewe hapo, na nitakapoondoka nitakuachia sample, wewe ukajaribu kutumia. Ukitumia, kuna baadhi ya matumizi inakutengenezea rosto zaidi, kama kukoleza moto kwa kutumia mkaa au kuni. Hapo nikizungumzia hivyo ambao wanaotumia hivyo, naamini kwamba mimi tu kwamba kama mimi kwa kuwa ni Mtanzania na naishi Tanzania hapa Dar es Salaam, naamini kwamba wanaotumia mkaa ni wengi, hata wanaotumia gesi, lakini kuna baadhi ya matumizi lazima arudi kwenye mkaa, kama nyama, maharage, vitu hivyo vinachukua muda mrefu, lazima atumie mkaa kwa ajili ya kubalance kidogo bajeti.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri wengi wanahitaji na hicho kitu. Kwa hiyo na nikizungumzia kwenye swala la kukoleza mkaa, kwa mwanamama yote ambaye ananitazama hapa ni mpishi, anajua changamoto ya kukoleza mkaa jinsi ilivyo. Tena unaweza ukagaili kupika ukaona uvivu tu kwamba mchana umefika, njaa unasikia, lakini ukaona kupika ni ukifikia tu swala la mkaa ukaona kwanza sitakula sasa hivi kwa ajili tu kukoleza, lakini hichi kidude ni hatari ukikitumia.
Okay.
Kwa hiyo wale ambao wameshakitumia wana kama arosto fulani, umeona imeshawa affect. Kwa hiyo hawataki kuacha, yani hataki mtu kumisi, wananipa sana moyo. Ila kuna kundi lingine la pili ambao bado hawajatumia na wengine ambao tayari wameshatumia, lakini kuna watu ambao wale tunaita ma dream killer, umeelewa, ambao ni watu kwa ajili wameletwa kwa ajili ya kuua ndoto za watu. Hata shetani anawatumia kwa ajili ya kuua ndoto za watu, kukatisha tamaa na nini. Anaweza kaja na kauli kali tu akuvunje moyo wewe, umeelewa eh?
Kweli.
Tuje kuuza kwamba haina madhara. Ndio ina madhara kwa sababu kwamba hii material yake ni tissue box, mshumaa. Hivi katika hapo dadangu, kuna kitu gani hapo chenye madhara?
Hamna kitu ambacho kinaonekana kuwa na madhara.
Lakini mtu anaweza akakujia, ila kwa sababu gani? Ametengeneza Mtanzania mwenzetu.
Kweli.
Ingekuwa kimekuja kutoka China au India, isingekuwa na maswala ya design kama hizo.
Okay. Tumeongea sana lakini pia nilikuwa naomba utuoneshe iko kitu kama umekuja nacho ili tuweze kuamini, mimi pamoja na Tanzania au watazamaji ambao wanakuona waweze kuona ni kitu gani umekuja nacho.
Safi sana kabisa. Bidhaa ambayo niliyokuja nayo, hiyo ambayo bidhaa tunayoizungumzia hapa iko hivi, kama mtu anaweza kukutana nayo huko, ipo kama hivi. Kumsogezea hapo cameraman, ivute watu waione.
Iko kama Na kwa kila package unauza kwa bei gani?
Yes. Ya hivi hichi kidude kimoja kinauzwa, kimoja kama hiki kinauzwa shilingi 100.
Bei rahisi.
Hichi peke yake kimoja ni bei rahisi tu ambayo Mtanzania anaweza kumudu.
Kwa sababu hii ni kwa ajili yao Watanzania ili waweze kuondoa hizo changamoto za kufukuza mbu, changamoto za mshumaa, cheki mshumaa ni karibia 500 kwa sasa hivi, na pia kuondoa changamoto za kukoleza moto. Kwa hiyo hichi kimoja kitakuvutia wewe kwenye matumizi matatu au manne, matumizi manne hayo hapo unaweza ukatumia kwenye hichi kimoja. Kwa hiyo tunaona jinsi gani faida zake zilivyo, na ni vyema niende moja kwa moja kwenye matumizi yake nikakuoneshe moja baada ya jingine. Katika yale nilikwambia inakoleza moto, nitakuonesha kwa mfumo upi.
Ndio.
Nilikwambia inaweza kuwa kama mshumaa, pia nilikwambia unaweza ukaitumia kama kuondoa madoa, inaondoa vipi?
Ndio. Ndio.
Yes. Kwa hiyo naomba niruhusu nioneshe.
Basi mtazamaji wa Miujiza TV, hii ndio bidhaa yetu ambayo amekuja nayo. Hivyo basi tupate break fupi ili tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza kuitumia hii dawa katika matumizi mbalimbali aliyoyaonyesha.
Mtaani yaliyomo.